Asante kuichagua na kuipenda Lumen TV kuwa kituo chako bora cha matangazo mara zote. Ni asubuhi nzuri. Wakati huu tunakuletea uchambuzi wa magazeti tukiwa watu wawili ndani ya studio. Mimi Beatrice Chalange, lakini nikiwa na mwenzangu Angelina Aaron. Tunakuletea uchambuzi wa magazeti na vile vichwa ambavyo vimebamba katika magazeti, ikiwa leo ni Alhamis ya tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2023. Habari za asubuhi.
Salama kabisa, za kwako Beatrice?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu naendelea vizuri
Ninaona siku ya leo imefana kweli kweli.
kabisa. Tumeamka tukiwa wenye tabasamu kabisa, na moja kwa moja tunamletea mtazamaji uchambuzi wa magazeti.
Moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele siku ya leo inasema kishindo cha Lissu. Kishindo gani hicho? Inasema hapa, akionekana mwenye tabasamu, Lissu alikanyaga ardhi ya Tanzania na kukuta mapokezi ya aina yake yaliyosimamisha shughuli kwa muda. Alihutubia akihusisha umuhimu wa katiba mpya na hali ya maisha. Wananchi wapagawa, Kamanda Mriro aongoza vijana wake. Kamanda Mriro aongoza vijana wake kuimarisha ulinzi. Lakini habari nyingine ambayo imejitokeza, rungu la Samia lilivyotua kwa madisi. Rungu gani hiyo? Habari hiyo utaipata katika gazeti hili. Tayari tumeshapata safu nzuri kwenda na kazi za chama, lakini kukabiliana na chaguzi zijazo. Naomba sasa mnipe barua zenu nikaipange serikali pia. Kwa jinsi ambavyo nahisi timu hii tutaweza kwenda na kuyatekeleza yale mliyoyasema hapa kwa vizuri zaidi. Rais Samia huyu anaonekana katika habari picha hapo kabisa, na habari hii utaipata katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti lako la Mwananchi. Naam, Beatrice.
Nafikiri habari ya Tundu Lissu kuwasili nchini hapo jana imechukua hatamu katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ikikumbuka kwamba ni takriban miaka 5 sasa hakuwa Tanzania, alikuwa Ubelgiji, na ni mara baada ya kupata vitisho vile vya mauaji basi akawa ameondoka.
Ndio.
Lakini tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipoweka mazungumzo ya maelewano ya pamoja kwamba vyama si ugomvi, lakini ni siasa ambazo zinaweza zikaleta maendeleo kwa watu wote kwa pamoja na kuijenga nchi, basi pamekuwa na maelewano, na hata Chama cha Mapinduzi sasa tunawaona sehemu mbalimbali wakiendelea na mikutano yao, wakiendelea kujadili mambo mbalimbali, na hata jana Lissu amepokelewa na umati wa watu wengi sana.
Na kuijenga nchi pia. Amepokelewa na umati wa watu wengi sana, na isitoshe watu walikuwa wakitamani kujua ni kitu gani ambacho Lissu atakizungumza kwenye mikutano ile.
Kwa hiyo ilikuwa ni furaha shangwe jana katika jiji la Dar es Salaam wakati akiwa amewasili hapa nchini Tanzania. Mimi ninalo gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo kubwa kabisa nasema Samia anika mikakati vijana walime kibiashara, huku habari picha hapa mbele ikiwa inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na wakuu wa nchi za Afrika pamoja na viongozi mbalimbali kabla ya kuanza kwa mkutano wa masuala ya kilimo na chakula uliofanyika Dakar nchini Senegal. Habari picha inaonyeshwa hapo mbele. Lakini ateua madisi wapya 37. Hii nayo ni habari ambayo jana iligonga vichwa sehemu mbalimbali. Uteuzi wa madisi wengine wapya kabisa.
Wamehamishwa wengine.
Kulikuwa na panga pangua ya madisi, wengine wakiwa wanaendelea kupelekwa kwenye vituo vyao vipya kabisa. Habari nyingine inasema Majaliwa atoa maagizo Kiswahili kipae kimataifa. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ikisema gharama kupandikiza mimba kupunguzwa. Habari zaidi ni ukurasa wa 3. Hapo nyuma ilikuwa ni ngumu watu kwenda kufanya upandikizwaji wa mimba kulingana na gharama zilikuwa ziko juu, lakini sasa imekuwa ni neema kwamba gharama zake zimepungua.
Na gharama zake zilikuwa kubwa sana
Kwa hiyo itakuwa inasaidia kila mwananchi ambaye mwingine ana shida hiyo labda ya ugumba, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwake sasa.
kupata mtoto.
Yeah. Katika ukurasa wa gazeti hili la Habari Leo, kurasa za nyuma kabisa hapa naangazia habari za michezo ambapo Yanga yajiwinda na Rino. Hizi ni habari ambazo ziko ukurasa wa nyuma, lakini pia Mgunda awatoa hofu Simba. Habari nyingine nasema Mandonga kuzichapa Moshi mwezi ujao.
Huyu naye amekuwa akitrend mara kwa mara Mandonga.
Mandonga mtukazi.
Ya, mtukazi naye ni kulingana na yale maneno yake ambayo mara nyingi amedumu kuyatoa akijimwambafai, akijisifia, imempa umaarufu kiasi fulani. Na katika habari za burudani hapa naona Galis kusomea urubani. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 21. Huyu ni mwigizaji nchini
Kutoka kwenye uigizaji mpaka kwenye urubani.
mpaka kwenye urubani amechukua hatua.
Kweli kweli.
Yeah.
Gazeti lako la Nipashe habari kubwa inasema hofu ilinitesa. Hofu gani hiyo? Ni umati wajitokeza kumpokea Dar es Salaam. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti lako. Habari picha inamuonyesha Lissu hapo akiwa na mapokezi makubwa kweli kweli ya wananchi. Lakini habari nyingine inasema mkeka wa Rais Samia waanza kufisha madc. Mkeka wa Rais Samia waanza kufisha madc. Habari hiyo inaonekana kabisa na habari picha zinaonekana, picha za madc mbalimbali ambao wameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari nyingine ambayo imejitokeza katika gazeti hili, mwalimu aingia matatani, tuhuma adhabu ya kikatili kwa mwanafunzi. Hii ni habari ambayo imejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri imesambaa sana.
Sana sana.
Nafikiri na wazazi wamekuwa na hofu kuhusiana na hili. Je, watoto wetu wanakoenda kule mashuleni inakuwaje?
Lakini pia hatua za kisheria zishachukuliwa tayari. Serikali imeshaingilia kati na waziri mwenye dhamana husika naye aliweza kulitolea ufafanuzi hilo. Kwa hiyo nafikiri hatua zimeshachukuliwa dhidi yake.
Lakini nikitazama kwenye upande wa nyuma wa gazeti hili habari za michezo nasema kocha Nabi nguvu zote kuongeza mabao. Kocha Nabi nguvu zote kuongeza mabao. Habari hii pia unaipata katika gazeti lako. Simba kamili kuikabili Coastal. Simba kamili kuikabili Coastal. Habari hii pia inaendelea katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti lako la Nipashe.
Naam. Ninalo gazeti la Uhuru, habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele kabisa, anasema panga la Dr. Samia. Anasema ateua wakuu wa wilaya 37 awahamisha 47. Shaka DC Kilosa Jerry Muro, Zakaria watemwa. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru kweli daima, huku habari nyingine ikisema Chongolo awaibua wasomi. Habari hii inaeleza mengi zaidi katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Uhuru, huku habari nyingine hapa ikisema Rais Dr. Samia ashiriki mkutano masuala ya chakula ni huko Senegal. Lakini pia Majaliwa atoa mbinu kukitangaza Kiswahili, lugha yetu hii ya taifa.
Lugha pendwa kabisa hii.
Wanasema ipewe kipaumbele. Lakini pia katika habari picha hapa mbele naona picha za madisi mbalimbali ambao wameweza kuteuliwa wakuu wa wilaya katika ile panga pangua ya madisi ambayo imefanyika hapo jana, ikifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Habari za michezo, anasema Yanga FC yatangaza dakika 180 za hatari. Kunani? Fuatilia kwa undani gazeti hili na habari za michezo, utaweza kukutana na mambo mbalimbali. Lakini pia wanariadha 6 kuiwakilisha Tanzania mbio za nyika. Ukurasa wa ndani utakutana na habari hizi zikiwa zimesheheni mambo mbalimbali yahusuyo michezo. Lakini pia maandalizi, Yanga inajiandaa na mchezo wa kwanza hatua ya makundi shirikisho. Yes, ni habari hizi ambazo zinaendelea katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima.
Gazeti lako la Majira habari inayoonekana hapa na anasema huyu ni Lissu, Rais Samia hana roho mbaya. Ana roho mbaya vipi? Anaonekana hapa. Habari hii imejitokeza kwenye magazeti mengi sana siku ya leo, inaonekana Lissu ameshika hatamu.
Yeah.
Anasema amtenganisha na kupanda kwa gharama za maisha. Amtenganisha na kupanda kwa gharama za maisha. Habari hii pia unaipata katika gazeti hili. Asema tatizo la katiba, awaeleza Watanzania radha ya kurejea nchini. Atema cheche, huyo ni Lissu huyo nakwambia. Lakini habari nyingine ambayo imejitokeza katika gazeti hili inasema watumiaji wa dawa za kulevya wajisalimisha. Watumiaji wa dawa za kulevya wajisalimisha. Habari hii pia inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nasema serikali yasisitiza umuhimu wa Kiswahili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Majira. Huyu ni Waziri Kassim Majaliwa.
Habari nyingine nasema serikali itafute ufumbuzi changamoto ya kelele. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Habari nyingine ambayo imejitokeza nasema serikali ya DRC yalaani shambulizi la ndege yake. Hii unaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Lakini nasema kurejea kwa Lissu ni kielelezo cha ukomavu wa kisiasa Rais Samia. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine ambayo unaiona hapa ni Samia asuka upya ma DC kimkakati. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Majira anasema Azam FC Singida Big Stars ni vita ya namba NBC. Utaona hapo habari picha kabisa inaonyesha wachezaji hawa. Habari nyingine anasema kikosi cha Simba chazidi kuimarika, Phil Inonga warejea. Utaipata habari hii katika gazeti hili la Majira.
Gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako la kila siku, habari kubwa katika ukurasa wa mbele kabisa, anasema mkeka madisi huu hapa. Rais Samia ateua madisi wapya 37, pangua 48, 55 wabaki kwenye nafasi zao. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari. Wanaonekana hapa katika habari picha wakiwa wameorodheshwa baadhi ya hao madisi ambao wameteuliwa. Hizi ni habari ambazo na zenyewe pia zimeshika hatamu sana siku ya jana mara baada ya rais kuendelea kufanya yes.
Uteuzi wa madc.
Wengine wakiletwa wapya, lakini wengine wale wa zamani wakiendelea kupelekwa katika sehemu zao zingine mpya. Lakini habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na viongozi mbalimbali hapa. Lakini anasema Tanzania yanufaika mradi ya kupambana na ukame. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Lakini katika kurasa zake za nyuma huku natizamia habari za michezo na burudani, ambapo anasema chama kuiwahi Coastal Union ni kwenye mchezo wa kombe la shirikisho na utakaopigwa siku ya Jumamosi. Habari zaidi katika ukurasa wa ndani utakutana nayo. Lakini pia Feitoto bado ampasua kichwa Nabi Yanga. Habari hii imeshika hatamu kubwa katika ukurasa huu wa nyuma kabisa gazeti la Sports, michezo.
Nimepata gazeti lako la Wamachinga sauti ya mnyonge, habari kubwa kabisa inasema Lissu wa mzungu. Habari picha mtazamaji inaonekana hapo Lissu akiwa amemkumbatia mzungu. Je, hayo ni ya kweli? Utayapata katika gazeti hili la Wamachinga. Habari zingine zilizojitokeza nasema picha za sambaa akimbusu mwanamke wa kizungu airport. Mwenyewe atua da bila mkewe Alicia. Amtaja Rais Dr. Samia kufanya jambo kubwa katika maridhiano. Habari hii pia utaipata katika gazeti hili. Je, itakuwa kweli Lissu ameoa mzungu? Maana picha hapa zinaonekana kabisa kwamba waandishi wa habari bila
Wakati wanaagana. Waandishi wa habari na wao hawakunyamaza, wakawahi kupiga picha ya.
hawakunyamaza kimya, wakapiga ile picha wakaipata kwa uzuri kabisa. Je, hilo ni la kweli? Utayapata yote haya katika gazeti hili. Anasema Rais Samia apanga na kupangua madc. Habari hii pia imeshika hatamu katika magazeti yote ambayo tumeyasoma siku ya leo. Naam, Beatrice.
Naam, bila shaka mtazamaji umeweza kusikia vile zile habari ambazo zimegonga katika magazeti ambayo leo tunayo, magazeti ya Tanzania. Habari kubwa nyingi hasa ikiwa ni hili la madisi panga pangua, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kufanya hivyo, lakini pia ujio wa Lissu Tanzania, hii nao ni habari ambayo imeweza kushika hatamu kwenye magazeti mbalimbali.
Imeshika hatamu kwenye magazeti yote ndio.
Yes. Mtazamaji, endelea kufuatilia Lumen TV kwa vipindi vingine vizuri vinavyoendelea kukujia mara zote, lakini pia usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Unaweza ukaenda pale kwenye akaunti yetu ya YouTube, andika Lumen Online TV, kisha subscribe pale ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu mara tunapoyaweka tu pale. Bas, lakini pia Lumen TV kwa vipindi vingine vya kijamii, lakini pia mafundisho ya neno la Mungu yanayoletwa na Mwalimu Tumainieli Mbwambo mara kwa mara, basi yanatusaidia kutukuza roho zetu, kutulisha neno la Mungu mara zote. Usiache kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu, yatakujenga na kukuinua na kukupa hatua moja mpya. Mimi ni Beatrice Chalange, lakini sikuwa peke yangu wakati huu, nilikuwa na mwenzangu pia Angelina Aaron.